Hofu kufuatia uvamizi wa kiboko ambaye amekuwa kero akiharibu mazao yao na kutishia usalama wa wakazi hao. Wakazi hao wanaishi karibu na kingo za mto Yala. Wanasema kuwa mnyama huyo hutoka majini nyakati za usiku na kuvamia mashamba yao akila kila aina ya mazao bila huruma. Sasa wanaiomba serikali kupitia idara husika kuchukua hatua za haraka na kumhamisha kiboko huyo na kumrejesha na kurejesha hali ya usalama eneo hilo.
Tumeshawahi kununua hata mbegu, napanda shamba, mimi niko na eka 2, yote inakula inamweka. Ukipanda marakwe inakula, ukipanda kila kitu, ndizi inakula. Sasa hata ukipanda nepe grass inakula. Sasa saa hii tunategemea tu sokoni.
Sasa tunaomba tu serikali itusaidie kwa sababu tumeumia, tuna machungu kwa ajili ya huyu mnyama.
Ikikula tunaenda tunaita watu wa KWS. Imagine wanakuja wanashuhudia, wanatuambia tuchimbe mitaro, tuwashe moto. Imagine tumechimba mitaro, tumewasha moto, lakini ajabu hiyo kitu inavuka inaenda.
Fanya nini ni vile vile mpaka ambapo imetuweza kutuhatarishia maisha yetu. Tunaishi kwa hofu sababu wakati wote itaweza kutuvamia, na tunaishi karibu na mtoni, manyumba zetu hizi mnaviona hivi. Sasa hatuna lingine la kufanya, ni kusema tu serikali tusaidie ili watuondolee mnyama angalau tukapate riski ya siku.